Yeye anapanga mipango ya kwenda kumtongoza kwa staili nyingine yule binti. Allah kishatuma malakal mauti aje achukue roho yake. La ilaha illa Allah. Binti akaoshwa, akatatiwa sanda, akavikwa vizuri, kapuliziwa manukato, kawekwa kaburini, kafukiwa udongo. Kijana akaapiza, kasema yule binti nilimkania mimi, nishamwapia yule lazima nile naye, lakini amekufa, nitafuata huko huko. Jamaa akafuata makaburini, watu wameondoka, jamaa anafukua kaburi. Haya, usichezee wazinifu na usimwamini mtu kwa mke wako shekhe, hata kama ni kaka yako mdogo, kaka mkubwa, usimwamini. Mwambie bro, nikitoka kwenda kazini na wewe hapa nyumbani kwangu usifike, nikirudi ndo uje. Sio mimi naondoka unaanza kuja ukaa kwenye kocha hapa, shemeji, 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 sitaki hizo habari.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi awwal qabla al-insha'i wal-ihya'i wal-akhir ba'da fana'i al-ashya'i al-alim alladhi lam yansa man dhakarahu wa la yanqus man shakarahu wa la yukhib man da'ahu wa la yaqta'u raja'a man rajahu. Allahumma inni ushhiduka wa kafa bika shahida wa ushhidu jami'a almalaikatika wa sukkanu samawatika wa hamalata arshika wa man ba'atha min anbiya'ika wa rusulik wa ansha'aka min asnafil khalqika. Inni ushhidu annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wala adila wala khalfa liqawlika wala tabdila wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi abduka wa rasuluka. Adda ma ahmaltahu ila al-ibadi wa jahada fi Allahi azza wa jalla haqqa jihadi wa annahu bashara bima huwa haqqu min thawabihi wa anzara bima huwa sidqu min iqabihi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida liyuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye nabii Mwenyezi Mungu akitueleza ya kuwa annabiyu aula bilmu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Allah anasema annabiyu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aula bilmu'minin, ni wa mwanzo kwa waumini wote. Nabii ni wa mwanzo kwa waumini wote. Kwa tafsiri rahisi tunaweza tukasema annabiyu aula bilmu'minin, kwa maana nabii ni bora kuliko waumini wote. Aya hii inawanasibisha pia wakeze, ikisema kwamba wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama wa Waislamu. Hivyo sisi wanadamu wa Kiislamu ni jukumu letu kuwatii na kuwaheshimu wakeze mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwa sababu Allah kishatuambia hao ni mama zetu. Ndugu zanguni katika imani, kama tunavyojua darasa yetu huwa inaendelea kila baada ya suratul Maghrib, ambapo tunachukua fursa hii kunasihiana katika yale ya kheri. Leo tukiwa mfungo 6 Ramadhani, kwa wale ambao walianza kufunga tarehe 3 yani Aprili kwa mwaka wa kizungu, sawa sawa na tarehe 1 Ramadhani. Kwetu leo ni mfungo 6 Ramadhani, alhamdulillah. Lakini tuhusike na hadithi moja ambayo inasimuliwa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kuhusiana na masala ya saum, kwa sababu tupo katika mwezi wa saum, tunatakiwa tuzungumze sana yanayohusu saum, ili wanadamu tunapofunga tupate kujua kwamba huko tunakoelekea na saumu zetu zimeshatangulia na hatuna wasiwasi, tumezifunga kwa kufuata utaratibu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah mtukufu, au yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah aliyetukuka, aswaumu li, kwamba swaumu ni yangu mimi Allah, wa ana ajzi'u bi, na mimi ndiye ninayelipa hii saumu, yani mimi ndiye mlipaji wa hii saumu. Allah ameweka wazi kwamba saumu ni yake na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mlipaji. Allah ndiye anayesimamia saumu, tofauti na amali zingine ambazo tumepewa wanadamu wa Kiislamu tuzifanye zitakazotuwezesha sisi kupata radhi za Allah, kama zilivyo amali zingine za swala, sadaqa. Ukiangalia wakati Nabii sallallahu alaihi wasallam amefaradhiwa swala, ilikuja kwa ukamilifu wake. Nabii alielekezwa na Jibril kwamba hizi swala tano zitaswaliwa kama ifuatavyo. Swala nambari 1 ni swala ya adhuhuri. Swala namba 2 ni swala ya al-asr. Namba 3 ni magharib, namba 4 ni al-isha na namba 5 ni al-fajr. Na akamuelekeza namna gani anaweza kuziswali, kwamba unapotaka kuswali unatakiwa kwanza utoe adhana kama mwito wa kuwaita watu walioko mbali wasogee karibu. Pili, ukishamaliza inabidi swala isimamishwe, kwa maana ya kukimu swala. Atasimama muadhin, atatamka kadha wa kadha kama inavyofahamika. Hii itakuwa ni ishara kwamba swala muda wake umetimia na watu wasimame waswali baada ya kuwa umeshawaita. Nabii sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, baada ya kuwa utafanya, kabla ya kufanya takbira ya kuhirimia swala inabidi ulete nia, usalli swala, usalli faradha salati dhuhur arba rakaat lillahi ta'ala. Unaweka nia kwa maana ya kuswali swala ya dhuhur. Baada ya kuweka nia, huwezi kwenda mbele mbele tu, inabidi ulete dua ulistiftah, dua ya ufunguzi wa swala. Akafundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam namna gani ya kuswali, na akaambia utaleta takbira ya kuhirimia swala, utasoma suratul Fatiha, utasoma sura inayofuata, utarukuu, shukrani, utarukuu, utasujudu, utakaa itidali, utakaa kadha, utakwenda tashuhud, utamaliza swala yako. Sasa katika kuswali, siku moja Nabii sallallahu alaihi wasallam yupo msikitini, swala imeshakimiwa. Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akachelewa kuja msikitini. Alipochelewa kuja msikitini, Nabii sallallahu alaihi wasallam akishaanza kuswali, akatamka takbira ya kuhirimia swala, akasoma suratul Fatiha, kisha maliza sura inayofuata, Nabii anakwenda rukuu. Allahu akbar, Nabii anakwenda rukuu. Alipokwenda rukuu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akasimama mlangoni kwa maana ya kuingia msikitini, kisha muona Nabii anakwenda rukuu.
Akasema alhamdulillah, ikawa kwamba ni ishara ya kumjuza nabii ambaye ndiyo imamu wa swala ile kwamba kuna mtu anatamani na yeye awai katika hiyo rakaa. Nabii alisikia hiyo sauti ni Abubakar. Alichokifanya nabii, aliinuka huku akisema samia Allahu liman hamida, kwamba Allah anamsikia anayemsifu, ambaye ni nani? Ni Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu aliyemsifu Allah mlangoni, ili kumpa ishara nabii kwamba na mimi nataka nijiunge katika hiyo rakaa. Sasa walipoinuka katika hiyo rukuu, jamaa mmoja katika maswahaba, ambapo mafunzo ya Uislamu kama alivyofunzwa Jibril, alivyofunzwa Mtume na Jibril, kwamba ukishasema samia Allahu liman hamida, kwamba Allah ndiye mwenye sifa, yani baada ya hapo inabidi useme rabbana walakal hamdu, kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndiye mwenye sifa, baada ya kusema Mwenyezi Mungu anamsikia yule anayemsifu, kwa maana ya samia Allahu liman hamida, Allah anamsikia yule anayemsifu. Ukishatamka haya maneno yanayofuata inabidi useme rabbana walakal hamdu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa, kwa maana ya kurejea sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jamaa moja katika masahaba yeye akasimama akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban kama tuhibbu rabbuna wa tarda. Nabii akasikia kuna mtu kasema hayo maneno. Sasa nabii yuko kwenye swala, hawezi kukata swala, huku tayari kuna sahaba akishazidisha maneno. Nabii akaendelea na swala, akaendelea na swala. Baada ya kutoa salamu, nabii akamuuliza, nani aliyetamka hayo maneno katika swala? Sahaba yule akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi, nimekosea? Akasema hapana, hujakosea. Wewe umefanya, yani umezidisha katika yale aliyonifundisha Jibril, hujakosea, lakini maneno uliyoyatamka ni mazito kiasi ambacho mimi nabii, ulipokuwa unatamka yale maneno, mimi nabii niliona malaika zaidi ya 30 wanagombea yale maneno, kila mmoja anataka ayaandike kwenye daftari lake. Malaika wale walipogombea wakashindwa kupata nani atakayeandika maneno hayo, wakarudi kwa Allah, wakafika kwa Allah wakamwambia Allah, kuna mwanadamu amezidisha katika ibada. Kuna mwanadamu badala ya kusema rabbana walakal hamdu, yeye akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban kama tuhibbu rabbuna wa tarda. Sasa haya maneno sisi hujatufundisha, hujatuambia tuwaelekeze wanadamu, na hatujui kiwango cha thawabu yake ni kiasi gani. Kwa hiyo hatujui tuandike thawabu kiasi gani. Allah akasema nyinyi yaandikeni yale maneno kama alivyoyatamka yule mtu. Nyinyi hamjui uzito wa hayo maneno aliyoyatamka huyo mtu, isipokuwa mimi peke yangu Allah ndiye ninayejua uzito wa maneno hayo. Sallu ala rasulillah. Hebu tekeleza hii. Nataka kumaanisha kwamba kuna ibada ambazo zinasimamiwa na malaika. Tunaposimama kuswali sisi, malaika wanasimama wanaandika amali za ibada. Kuna malaika ambao wao kazi yao ni kuandika amali za kheri nyingine kama sadaka. Wapo malaika ambao ni walinzi katika wanadamu, yaani wamesimama kuandika kila amali ya kheri na ya shari, ambao hawa wanafahamika kiraman katibin, waandishi wawili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika swaumu ya Ramadhani Allah anasema asaumu li, swaumu ni yangu mimi Allah, wa ana ujziyum bi, na mimi ndiyo ninayoilipa hii swaumu. Yaani swaumu ya Ramadhani inalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani Allah yeye awe ndiye mlipaji namba moja au msimamiaji namba moja, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala anao malaika ambao wanaweza kusimama na kufanya kazi hiyo ya kuandika thawabu ya saumu na kuwachunguza wanadamu walipokosea na walipopatia, ila Allah anaweka kando malaika, anasimamia mwenyewe saumu ya Ramadhani. Hii yamaanisha Ni ofa kubwa sana ambayo sisi tumeipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana Allah yeye anaisimamia somo ya Ramadhani, na kauli yake Allah katika hadithi al-Qudsi akiendelea kusema ya kwamba yadau shahawatahu, mwanadamu ameacha matamanio yake, wa akalahu, ameacha chakula chake, wa sharabahu, ameacha chakula chake, min ajli, kwa ajili yangu mimi Allah. Hivyo hizi saumu nitazisimamia mimi, kwa sababu mwanadamu hajaacha kula kwa ajili ya baba yake, wala kwa ajili ya kiongozi wa serikali yeyote yule, wala kwa ajili ya jirani yake, bali ameacha kula kwa ajili yangu mimi Allah. Mwanadamu ameacha kunywa kwa ajili yangu mimi Allah. Mwanadamu ameacha matamanio yake kwa ajili yangu mimi Allah. Wa saumu jannatu, na saumu ni pepo. Yaani mwanadamu anapofunga aelewe ya kuwa yupo katika njia ya kwenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waswaimin farahatani, na yeyote anayefunga ana furaha mbili, kwa mujibu wa hadithi hii al-Qudusi ambayo mpokezi wake ni Abu Huraira, inayosimuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema aswaimi farhatani, mfungaji yeyote, kila anayefunga saumu ya Ramadhani ana furaha mbili. Ni furaha gani hizi? Inabidi mwanadamu wa Kiislamu azifahamu. Ikiwa leo unaamka na saumu umeshachoka, mwili umelegea, lakini Allah anakuambia wewe una furaha mbili. Furahatan, furaha yako ya kwanza, hinna yuftiru, pindi mwanadamu anapofuturu, hapa anakuwa na furaha, kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwanadamu anapofuturu anakuwa na furaha ya kwanza, wa farahatan, na furaha nyingine, hinna yalqa rabbahu, pindi anapokutana na Mola wake. Kila mfungaji aelewe ya kuwa ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale unapofuturu, unakunywa maji, unakula tende, unakula halwa, unakula chochote kile atakachokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni furaha yako ya kwanza. Na furaha ya pili ni pale unapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kusema katika hadithi al-Qudusi, wa khulufu fami swaimin atyaba inda Allahi min rihi al-miski, na harufu inayobadilika katika mdomo wa mfungaji inapendeza mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Malik wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Hadithi hii inapokelewa na mabwana wakubwa hawa al-Bukhari, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim wa Malik wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Hawa ni wapokezi wa hadithi hii tukufu, hadithi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema asaumu li, saumu ni yangu mimi Allah na mimi ndiyo mlipaji. Ndugu zangu katika imani, nadhani hizi ni kheri ambazo mnatakiwa mjihimize sana kuzifanyia kazi. Kama mnavyojua, wanadamu wamekuwa ni watu wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haimaanishi kwa kuwa umejikuta katika maasi, huu ni mwezi wa tauba, unatakiwa utubu. Kama tunavyojua, Allah kishatuambia hakuna dhambi zitakazoshindwa kusameheka. Unajua kuna zile dhambi ambazo ni akbar likabair, kuna dhambi zile ambazo ni kubwa. Ukisikia akbar likabair katika Uislamu, zile dhambi kubwa, maana yake ni dhambi ambazo hazina msamaha. Tuelewane, msamaha unaomaanishwa hapa si wa duniani. Mfano, Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubaqati yawm alqiyama, jihadharini na madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Alawwal ashirku billah, shirki, kumshirikisha Allah. Katika shirki kuna shirki ambayo ni shirki ni kufrun akbar wa kufrun asghar. Kuna kufuru kubwa na kuna kufuru ndogo. Kuna zile kufuru ambazo mwanadamu akizifanya kufuru hizo ni kufuru ambazo yukhriju nasa anil milla, inamtoa mtu katika Uislamu.
Yaani ukifanya hiyo kufuru tu, paf, wewe ushatoka katika Uislamu. Inakubidi kama unataka urudi katika Uislamu utoe shahada upya, usilimu tena. Na kuna zile kufurun asghar, kufuru ndogo, ni zile ambazo mwanadamu akimkufuru Allah anatakiwa alete tauba ya hali ya juu. Mfano wa kufuru ndogo, nakupeni mfano. Nyinyi ni mashahidi katika Tanzania hii, miaka 5-6 zilizopita kuna mtu alijitambulisha Tanzania anaitwa Babu wa Loliondo. Sawa eh? Nawapeni mfano hai mpate kunielewa. Na haimaanishi kumtaja huyo mzee hapa ndo anakuwa maarufu, mshirikina, kafiri mkubwa yule. Na kama hakusalimika moto wa jahannam unamhusu. Ndugu zanguni, wale wote waliokwenda kwa babu wa Loliondo kipindi hicho walifanya kufuru nasara, kufuru ndogo. Kwa sababu yule babu yeye alikuwa anadai anaboresha, kwa maana ya kile kikombe chake amepewa na nani? Na malaika. Mungu ndo amempa kwa madai yake. Kikombe kile kilikuwa kinakuja, umekaa nyumbani tu kikombe unaisikia kimekuja. Watu wakaenda huko wenye ukimwi, wote wale wakupata shifa kwa sababu la ghalibu ila Allah. Sasa wale waliokwenda kwa yule mzee walifanya kufurun asghar, ambazo si kufuru za kuwatoa katika Uislamu, bali ni kufuru ambazo inabidi walete tauba ya hali ya juu, wafanye msamaha wa hali ya juu. Na kama itakavyokuja katika hadithi inayofuata hapa kwamba mwanadamu anatakiwa afanye vipi. Kwa hiyo kuna kufuru ambazo mwanadamu akimkufuru Allah na akaomba msamaha, ya Ilahi, nimekukosea Mola wangu, nisamehe dhambi zangu, wallahi Allah atakusamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote, ila ukifa na dhambi za shirki. Leo hii unakwenda kumkufuru Allah, umemkufuru Allah. Baada ya kumkufuru Allah, paf, unakufa. Malakal mauti anakuja kuichukua roho yako. Ukifa hapo huna msamaha tena, yaani wewe motoni moja kwa moja. Watasamehewa watu wengine, lakini siku ya Kiyama wewe hutosamehewa kwa sababu umekufa na dhambi ya shirki. Ndo mradi wa kwamba zile dhambi kubwa haisamehewi. Maana yake ukifa na hizo dhambi bila ya kutubia huwezi kupata msamaha kwa Allah siku ya Kiyama. Maana siku ya Kiyama kuna kitengo maalum cha msamaha, na yule atakayesimamia nafasi hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa sahibu shafaati yawm alqiyama, yeye ndiye atakayewaombea watu msamaha. Ya Allah, msamehe fulani, ya Allah, msamehe fulani. Na kuna watu watakuwepo katika moto, Nabii atamuomba Allah uwatoe wale motoni warudishe peponi. Allah atawatoa motoni, atawarudisha peponi. Na kuna watu watakuwa peponi lakini katika daraja ya chini. Nabii atamwomba Allah, ya Rabbi, na kuomba wale watu wale wapo kwenye daraja ya chini, walijitahidi kufanya ibada lakini maasi kidogo yaliwashinda, hebu wapandishe juu ya daraja, daraja la juu. Allah anakupandisha kwenye daraja ya juu. Sallu ala nabii. Sasa kama ilivyokuja, ndugu zanguni, tunatakiwa tujitenge na yale maasi na tusikate tamaa. Usione aibu kuomba msamaha kwa Mola wako, hata kama dhambi zako zimejaa kama mlima. Kuna mtu alikuwa anafanya kazi ya kukata vichwa vya watu kama tulivyoelezea katika Ijumaa iliyopita. Isa kwa wale waliohudhuria Ijumaa, yule jamaa aliomba msamaha na Allah akamsamehe. Kuna mwingine kazi yake yeye alikuwa anazini maiti. Kuna mtu kazi yake alikuwa anazini maiti. Yule jamaa alikuwa mzinifu balaa, alikuwa mzinifu hatari. Yaani yeye alikuwa hataki kuona mwanamke anapita mbele ya uso wake, lazima atamfuata yule mwanamke, atamshawishi mpaka mzini, ndio atatulia. Na kama yule mwanamke akikataa, basi atafanya mbinu zote mpaka mzini. Jamaa alikuwa mzinifu balaa, alikuwa hataki kuona sketi inapita mbele yake. Sasa huyu bwana alikuwa na tabia zile za kuzinizini sana, akawa anazini, anazini, anazini. Ndugu zangu katika imani, ulifika muda akamuona binti mmoja mcha Mungu sana, amevaa stara, amejistiri. Binti mwenyewe amejitenga na maasi, ajihusishi na maasi. Yule bwana mzinifu akamfuata, akamtongoza, akamwambia, wewe mrembo, mimi nakutaka bwana, unavutia wewe, mtoto wa kishua. Kuna watu wanajua kuchora mistari ya kutongoza. Sasa yule binti mcha Mungu hata umpe maneno gani, yeye hashtuki, anaona ni upuuzi tu. Kaambia itaqillah, mimi sitaki, muogope Allah. Kama unanitaka mimi Mimi sikutaki na machafu siyataki, na sifa yako wewe unafahamika sifa mbaya ya kuwazinizini watu, mimi siwezi kukukubalia wewe, ni mzinifu. Jamaa akamvizia akamvizia, akashindwa kupata nafasi. Ghafla jamaa akapata taarifa kwamba yule binti amekufa, baada ya kuwa kishamkataa. Na jamaa huko ameenda anapanga target, ni mwendee na staili gani nyingine. Yeye anapanga mipango ya kwenda kumtongoza kwa staili nyingine yule binti. Allah kishatuma malakal mauti aje achukue roho yake. La ilaha illa Allah. Binti akaoshwa, akatatiwa sanda, akavikwa vizuri, kapuliziwa manukato, kawekwa kaburini, kafukiwa udongo. Kijana akaapiza, kasema yule binti nilimkania mimi, nishamwapia yule lazima nile naye, lakini amekufa, nitafuata huko huko. Jamaa akafuata makaburini, watu wameondoka, jamaa anafukua kaburi. Haya, usichezee wazinifu na usimwamini mtu kwa mke wako shekhe, hata kama ni kaka yako mdogo, kaka mkubwa, usimwamini. Mwambie bro, nikitoka kwenda kazini na wewe hapa nyumbani kwangu usifike, nikirudi ndo uje. Sio mimi naondoka unaanza kuja ukaa kwenye kocha hapa, shemeji, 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 sitaki hizo habari. Na ndivyo Uislamu unafundisha mwanamke na mwanamme ambao si halali kukaa nafasi moja, watatu wao ni shaitani. Wallahi, huyu bwana akamfuata yule binti makaburini, akafukua kaburi. Alipofukua kaburi, ndugu zanguni, akaondoa sanda, akataka kumzini yule dada kaburini, maiti. Allah asiyelala akarejesha uhai wa yule binti tena. Yule binti akafufuka humo kaburini, akamshika mkono. Wewe unanifuata mimi humo kaburini? Nishakoshwa, nishastiriwa, nimeletwa hapa ili nije niyashuhudie yale ambayo nimeandikiwa kwayo. Unakuja kunipaka uchafu humu ndani ya kabri. Humuogopi Mola wako wewe? Kwa nini humuogopi Mola wako? Kwa nini humuogopi Mola wako wewe? Jamaa yule akatoka akaenda haraka, kawafuata masahaba, naomba mniombee, mimi nina madhambi, mimi nimefanya makosa makubwa sana. Wakamuuliza, umefanya makosa gani? Kwamba jamani, mimi sitaki kuelezea, naomba tu mniombee, niombeeni, siwezi kuelezea kilichonikuta. Sasa we kama uelezei, sisi hatukuombei. Kwanza tuambie kesi yako ni gani, ili tujue tunaanza kukutetea vipi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hutaki kutuambia, si tutajuaje kesi yako? Jamaa akashinda, wakamchukua kumpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya yanatendeka wakati wa Mtume. Walipompeleka kwa Mtume Nabii, bwana, huyu jamaa huyu amekuja hapa ana hema, nini shida? Anasema amefanya madhambi makubwa sana, anataka msamaha, lakini hataki kuongea makosa yake. Amekosa kosa gani? Nabii akamuuliza, wewe zungumza, unataka nikusamee, nikuombee kwa Mungu akusamee? Zungumza. Ya Rasulullah, mimi nilikuwa na kazi yangu ya kuwazini watu, nilikuwa sichagui mke wa mtu, dada wa mtu, shemeji wa mtu, nani wa mtu, nilikuwa sichagui. Mimi nilikuwa nazini tu, mwanamke akipita nazini, mwanamke akipita nazini, mimi sichagui. Sasa kuna binti mmoja akanivutia balaa, nikamfuata, akanikataa. Yule binti ambaye amezikwa jioni, mimi nikamfuata kaburini, nimefukua kaburi lake, nimetaka nifanye zinaa na yeye kaburini. Yule binti ameamka, amenishika mkono, amenikanya, amenikemea. Naogopa, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anisamehe. Nabii akasema, wewe ondoka, sitaki kukuona hapa, toka habith al-amal. Nabii akamfukuza. Allah asiyelala akamteremsha malaika Jibril, Ruhu Qudus, ya Jibril inzil, shuka, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammadin, nenda kamuulize Muhammadi, anayesamehe dhambi ni yeye au ni mimi? La ilaha Muhammadun. Kama ni yeye anayesamehe dhambi, basi yule mtu aendelee kumfukuza. Kama ni mimi msamehevu, anatakiwa amrudishe huyo mtu na amwombee msamaha. Jamaa akatafutwa, akaletwa, Kakutwa yule bwana amekimbia. Baadhi ya riwaya jikuta alipotoka pale akakimbia huko mbele, alipokwenda akadondoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Jamaa akarudi kwa Allah, akawa anaomba msamaha, akarejeshwa katika salatul maghrib, akaletwa msikitini, akaombewa msamaha. Ndugu zangu Waislamu, hamna dhambi ambazo Allah hasamehi. Rudi kwa Allah, alafu mwezi ni mwezi wa kujisafisha. Wallahi, jisafishe. Kama kuna machafu umefanya, kuna madhambi umefanya, kaa mlilie Allah, ya Rabbi, nimedhulumu, nimeiba, nimezini, nimefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mola wangu, ukiniacha na hizi dhambi mimi sitopona, sitosalimika. Ya Rabbi, sina cha kukupa Mola wangu isipokuwa shahada tu ambayo mimi natamka, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii shahada yangu tu ndio nilionayo ya Rabbi. Sina cha kutoa sadaka, sina cha kutoa zaka, sina cha kupa watu wale, sina cha kutoa kafara. Ya Rabbi, na shahada yangu nisamehe mimi tu. Allah atakusamehe. Lakini watu wamesahau, watu wamesahau na wameyakimbilia madhambi. Ndugu zanguni, tunakwenda katika hadithi ili tupate kuwa muda, maadamu hadithi hii ndio itakayotutupa inshallah, tuvumiliane kwa sababu ni refu kidogo. Ni hadithi kudusi pia inayosimuliwa na Abi Huraira kadhalik. Hadithi hii inasimuliwa na Abi Dharr al-Ghifari. Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeijalia dhulma baina yenu ni haramu, fala tadhulumu, hivyo msidhulumu. Allah anasema, enyi waja wangu, hakika mimi Mola wenu nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu mimi Allah, hivyo msidhulumu. Dhulma ni haramu. Hivyo mnatakiwa muelewe hili ndugu zangu katika imani kwamba Allah ameiharamisha dhulma, hivyo usidhulumu mtu yeyote, hata kama subhanallah. Hivyo usimdhulumu mtu yeyote, usimdhulumu mtu yeyote. Ni dhulma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Naona muda wangu umenitupa mkono, niwe ni radhi kwa wale wote ambao wamehudhuria darasa hili na wale waliokuja nyuma, jitahidini kuwahi katika darasa insha Allah. Tukutane kesho katika Ramadhani ya kesho akitujalia Allah subhanahu wa ta'ala, darasa yetu itaendelea. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma alanna. La ilaha illa ghayruka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربيانا صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.